Kwa kujitamania tu mtu, wala bitahalli, wala kwa kujiweka katika hali fulani. Naweza kupigilia jinsi yako na t-shirt na ukawa na imani vile vile. Japokuwa vazi zuri ni lile vazi ambalo alivaa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaweza kupigilia jinsi yako na t-shirt na raba kubwa na ukawa mumin. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, haikuwa imani inapatikana kwa kutamani tu mtu au kwa kujiweka tu katika hali fulani. Innama al-imanu ma waqara fi al-qalbi, imani ni ile iliyothibiti moyoni, wasaddaqahu al-amal, na ikahakikishwa na vitendo vyako vyema. Lakini ndugu zangu, kuna watu wanakuwa kama wanyama au wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Hao ni makafiri. Sasa Mwenyezi Mungu anawataja tena wanafiki, anasema wa minan nasi man yaqulu, miongoni mwa watu kuna wanaosema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama hum bimu'minin, hali ya kuwa wao si wenye kuamini. Sheikh, kwa hivyo hii lazima ieleweke kwamba kusema na kutenda ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kusema jambo kumbe hana nia nalo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni ipi alama ya unafiki, akasema antaqula ma laysa fi qalbika, ni wewe kusema lisilokuwemo moyoni mwako, ndio unafiki huo. Unasema unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kumbe hauko hivyo. Akaulizwa nani mawalii, watu gani mawalii wa Mungu? Akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, mawalii wa Mungu ni wale ambao wakionekana tu Mungu lazima atakumbukwa. Yani mawalii wa Mungu ni vipenzi vya Mungu. Wewe ukiwaona tu lazima, japo moyoni mwako utamkumbuka Mungu, maana wale ni watu wake Mungu, ndio mawalii wa Mungu. Al-Imamu Ibn Kathiri rahimahullah kaandika katika tafsiri yake hadithi hii. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man awliyaullah, watu gani mawalii wa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah? Akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, ni wale ambao wakionekana Mwenyezi Mungu lazima atakumbukwa. Hao ndio mawalii. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika mawalii wake inshallah. Mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Kuna watu wanaitwa VIP ndo hao. Wewe usijue, wewe usidhani kuna VIP Mtwara tu, hapana. VIP wako wengi Sheikh. Mpaka kwa Mwenyezi Mungu VIP wapo. Ala inna awliya, labda kutatokea jambo litawatia tabu nyoyoni mwao, wala huko wanakokwenda hawana wasiwasi nako, maana wamekuandaa vizuri, hakuna matatizo kwa akhera. Na ukimwona mtu anaogopa sana kufa, ujue ana madhambi mengi. Hata ukikasirika stahimili tu, utaogopaje kufa? Wewe unajifanya unampenda Mwenyezi Mungu, unaogopa kufa kwa sababu gani? Wewe unataka radhi za Mwenyezi Mungu, unataka maisha mazuri ya akhera, kwa nini unaogopa kufa? Waoga kweli Waislamu leo kuogopa kufa, kwa sababu tunajijua kuwa tumezidisha mizigo.
Mizigo ya madhambi. Mwoga kweli kweli mtu. Wewe kama unabisha, wewe waambie Waislamu tu. Yuko mtu hapa anakubali kutolewa roho yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu? Utaona wanaitikia kwa jazba tu. Kikitokea kitu cha kweli hapo, watu wanatafutana, alikuwa hapa, alikuwa hapa, hawapo. Hatari sana Sheikh. Tulikuwa mwaka 1994 tulikuwa tunafanya mihadhara Morogoro na taasisi yetu ya Almalidi. Basi tunafanya mihadhara pale, polisi wakavamia. Unajua Wakristo siku zote wanatumia wale viongozi wao, tofauti na sisi Waislamu. Wakristo wanatumia viongozi wao. Akiwa Mkristo labda waziri wa mambo ya ndani au waziri mkuu, basi anamtumia huyo huyo, bwana ulilinde kanisa hapa, usifanye mchezo bwana, kanisa ndo limekufikisha hapo. Na ni kweli kanisa linamsomesha mtu kuanzia nursery school, hata baba yake na mama yake hawana uwezo huo. Kanisa linamsomesha mtu kuanzia nursery mpaka primary mpaka sekondari mpaka anafika chuo kikuu. Kanisa linamwandaa mtoto namna hiyo, watoto wa kanisa. Sasa keshapata kule degree yake au diploma au nini, keshapata kazi yake yeye waziri wa mambo ya ndani, unafikiri atalisahau kanisa lililomfikisha pale? Aya, niambie, misikiti mingapi ishawafikisha watu chuo kikuu? Nakuuliza we, misikiti mingapi ishawafikisha watu chuo kikuu? Jawabu lake hakuna. Yeye kasomeshwa kwa tabu tabu hivyo hivyo na wazazi wake, kafika chuo kikuu, unafikiri ataukumbuka huo msikiti? Au atawakumbuka wale wanaoingia msikitini? Yeye atamkumbuka baba yake tu na mama yake au ndugu zake waliomfikisha pale. Sasa ndugu zetu wa damu wa Kristo, maana baba yao mmoja na sisi, Adam alayhi salatu wassalam. Ndugu zetu wa damu wakenda wakalalamika kwa viongozi wa polisi, polisi wakaja wakapiga mabomu ya machozi. Unajua ni carbon dioxide inaitwa. Yani ule moshi wake unadhuru hatari kubwa, haufai kabisa ule moshi. Moshi mchafu sana ule. Walikufa watu wawili Sheikh. Walipiga mabomu ya machozi 150 Sheikh. Mabomu 100 wamepiga pale nje na mabomu 50 wamepiga ndani ya msikiti. Basi mpaka wale viongozi wa Almalidi wengine nikawa siwaoni mle ndani. Washaishia, vijana wanasema walikimbia. Nilibaki mimi na mtu mmoja anaitwa Muhammad Khalfani Kiumbe na mzee mmoja mtu mzima anafika zaidi ya miaka 80 anaitwa mzee Abubakar bin Juma, na watu wengine kama watatu wanne hivi. Tulikuwa watu wengi, basi nimewatafuta sikuwaona msikitini Sheikh, wote wamekimbia. Basi ndo kizaazaa kikitokea, hata mlikuwa wengi mtajistukia mko wachache. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, makundi mengapi machache yameyashinda makundi mengi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Uchache si sababu, kinachotakiwa nguvu ya imani. Mnaweza kuwa wachache na mkawa na imani nzito mkafanikiwa katika mambo yenu, kuliko kuwa wengi, wingi usiokuwa na manufaa yoyote. Wingi hauna maana yoyote. Kwa hivyo kuna watu wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu lakini hawana imani. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, eti wanamdanganya Mwenyezi Mungu na wale walioamini.
Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, hawana wanachokidanganya isipokuwa nafsi zao wenyewe, lakini wenyewe hawaelewi maskini. Wewe utamdanganya mjuzi wa mbingu na ardhi, shekhe, mjuzi wa mbinguni, mambo ya mbinguni yote na ardhini anayajua, utamdanganya kitu gani shekhe? Ndo mkubwa wao anaitwa Abdallah ibn Ubay ibn Salul. Huyo alikuwa mwenyewe eti anamdanganya Mungu na wale Waislamu walio pamoja na Mtume. Wewe unaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu shekhe? Basi na humu wamo humu misikitini wengi tu wamejaa tele, basi kwa kukimbilia mbele yao, yani hii swafu ya kwanza hii hatari kubwa sana. Swafu ya kwanza haitakiwi uikimbilie, inatakiwa uiwahi. Sijui mmenielewa Waislamu? Swafu ya kwanza inatakiwa uiwahi. Kama hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wanajaa sana msikitini, basi wewe unatakiwa 5:30 tu ushakuwa msikitini au saa 6 kamili. Unaisubiri adhuhuri saa nzima. Unaweza kufanya nyiradi zako pale, unaweza kusoma Qur'ani, japokuwa sio kwa sauti, lakini unasoma soma sura zako, aya zako unazozijua, unasubiri wakati wa swala upate kuwahi. Uwahi hapa swafu ya mbele kwa kuwahi kuja msikitini, sio umekuja panakimiwa wewe ndio unatoka kule unataka kuwahi hapa. Hiyo fujo, vurugu, fujo hiyo, hasa hasa siku ya Ijumaa. Ile kupekua pekua watu ni haramu, ndugu zangu Waislamu. Japokuwa baadhi ya ulama wanasema ile ni makruhu, ni karaha, lakini hapana, wengi wao tena ulama wakubwa wanasema ile ni haramu kupekua pekua watu, yani kuwahi mbele. Unataka kujiingiza kwenye VIP wakati si wewe sio VIP bwana. Wewe ukitaka uwe VIP wahi msikitini, sio kuja kuwapekua pekua watu unawapa fikra. Watu wamekaa pale maskini wamerudishwa kwa Mwenyezi Mungu, fikra zao ziko kwa Mungu, wewe unapekua pekua mtu anaanza kukufikiria wewe sasa. Huyu jamaa vipi? Unampeleka kwingine kabisa. Kwa hivyo kupekua pekua watu kwa ajili ya kukimbilia saful awwal. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu sufufi rijali awwaluha wa khairu sufufi nisai akhiruha. Safu bora ya wanaume ni ile ya kwanza, hii ya kwanza hii. Lakini unatakiwa uiwahi, sio upekue pekue watu kupata kuikimbilia ile. Wakukimbilia mbele wanafiki. Mnafiki mtu mbaya Sheikh. Kwa kukimbilia mbele hao. Ifika mbele kule, stau stau sufufakum. Ana yake mazito ndani ya moyo. Wanafiki watu wabaya Sheikh. Wana alama zao amezitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Qur'ani imeeleza baadhi ya alama zao, na Mtume akatafsiri zaidi, akaeleza mnafiki kwanza, ayatul munafiqi thalathun, katika hadithi mashuhuri kwamba alama za mtu mnafiki ziko tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza husema uongo. Wa idha waada akhlaf, na anapoahidi anakuwa hatimizi. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa anafanya khiana. Wanafiki si ndo wale wanapewa zaka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tajiri anaweza kumwamini mtu akampa milioni 20, kawagaie Waislamu hizi. Basi anakwenda anawagaia Waislamu 10 au 20, shilingi 10,000 10,000 au 50 50, zingine zote za kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi huyo bwana kwa kuhimiza wenzie wakati wa swala, huyo wakati umekabili, naona dhuhuri imeingia, imekabili. Sasa kwani watu hawajaona kama dhuhuri tayari ishaingia? Yaani anatumia njia kama vile anawazindua wenzie, kumbe anataka kujitangazia kuwa yeye anaswali.
Naam. Anaficha ule ubaya wake. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, huwa wanasema katika ndimi zao yasiyokuwemo nyoyoni mwao. Mwenyezi Mungu atulinde na wanafiki. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Asahul Kutubi zile za Bukhari na Muslim kuna dua akatufundisha, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, ewe Mwenyezi Mungu utakase moyo wangu na unafiki. Unafiki kitu kibaya Sheikh. Yukhadi'una Allah, wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wale wenye imani ya kisawasawa wanawadanganya. Wama yakhdauna, lakini hawana wanachokidanganya, illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao wenyewe. Wama yash'urun, lakini hawajui maskini. Wanajidanganya wenyewe lakini hawaelewi. Watukufu wa Islam, kwa haya ndio yasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake waliowema, kwa sababu hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema adhabu ya kabri ipo kwetu sisi Waislamu, kuamini hivyo ni wajibu, na mtu asiyeamini adhabu ya kabri anakuwa si Muislamu. Sasa je, mfano mtu kazama baharini ikawa ameliwa labda na samaki kama chewa au papa, au ndo kazama baharini kayayuka yayuka tu basi kapotea baharini mle mle, au mwingine kaungua moto, mwingine kaliwa na simba. Vipi maswali yale ya malaika wawili na adhabu ya kabri vipi? Jawabu lake shekhe, atapata, lazima aulizwe na lazima kama akiwa mbaya ataadhibiwa. Mwenyezi Mungu ana hikma shekhe, ile roho ndo inayotakiwa sa, ile roho ndo inayotakiwa. Na kuna mahali panaitwa barzakh, hapo si duniani si akhera, barzakh. Na hapo ndo wanapoulizwa watu maswali na ndo wanapoadhibiwa wakiwa watu wabaya, na kama watu wema wanastarehe kidogo hapo, kungoja starehe zao za kudumu za peponi inshallah. Kwa hiyo lazima mtu aulizwe maswali na lazima aadhibiwe akiwa mtu mbaya, na lazima astareheshwe akiwa mtu mwema. Basi hata ule moto unaweza kugeuka ndilo kabri lako, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ala kulli shay'in qadir, ni muweza wa kila kitu. Hata huyo simba aliyokumeza, alokutafuna akakumeza, anaweza kuwa ndo kaburi lako hilo hilo. Samaki huyo anaweza kuwa ndio kaburi lako hilo hilo. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Sheikh, umeelewa babu? Asante bwana. Naam Sheikh. Wallah bwana. Mzee anauliza mtu kama kazi yake liwatwi, yani kuwafanya wanaume wenzie wanawake, anawaingilia wanaume wenzie tu mpaka kafa. Sasa akifa anafaa kuoshwa? Siri baina ya huyo anayefanya na anayefanywa hilo jambo, ila kama ikiwa yeye kamchukua. Maana hawa mashoga wanaolewa siku hizi, sijui mashehe wao wanatoka wapi, lakini wanaolewa, au mashehe wao wanaowasomea hutuba sijui wanatoka wapi. Kwa hiyo kamuoa shoga akakaa naye, shoga na yeye, yeye na shoga mpaka wamekufa, wale hawafai kuwaosha wala kuwaswalia. Lakini kama mtu anafanya vitu kwa mustatiru, yani anafanya kwa siri siri, sisi hatujui, tunasikia sikia tu watu wanasema sema tu, tunamuosha maadamu ni Muislamu mwenzetu. Lakini kwa kuona kabisa yule anakaa naye kabisa kama mke na mume, Zanzibar wapo Sheikh, Zanzibar wapo, sitaki kuwataja kwa majina. Yuko mmoja mtu wa Mombasa kaolewa Zanzibar. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kaolewa Zanzibar, wanaishi kama mke na mume. Inatisha Sheikh. Sasa mtu kama yule akifa, sisi hatuwezi kumuosha wala kumswalia, kwa sababu yule anaonyesha wazi wazi kuwa ni kibri, hataki kusikiliza Qur'ani wala sunna za Mtume zinavyokemea mambo yale. Lakini kama wanafanya mambo yao kwa siri, mzee unasema liwatu, hata umumu watu wanafanya mengi tu, uzinifu nini nini, lakini kwa sababu si hatujawashuhudia, wakifa si tunawaosha, tunawaswalia, tunawazika. Si tunaamini yale tunayoyaona bwana Waislamu wenzetu, lakini Waislamu wengine wana mazito Sheikh. Mwenyezi Mungu atulinde na madhambi ya dhahiri na batini inshallah. Naam Said.
Sasa yote wanandoa wa Kiislamu kwenda kuanzisha ndoa yao mahakamani au mwanamke kwenda kuilazimisha ndoa mahakamani, ivunjike mahakamani?
Jazakallah. Huyu bwana anauliza swali zuri. Tuuliza huku sisi.
Nauliza hapo ili tupate faida kwa wote.
Wallah bwana, asante. Alhamdulillah. Mtu wa Tanga huyo. Kulikuwa na mwanachuoni mkubwa kule Sheikh Muhammad Ayub pale Shamsia. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mwenyezi Mungu awaghufirie mashekhe wetu na awasamehe na awaweke mahali pazuri, makaburi yao yafanye viwanja katika viwanja, mabustani katika mabustani ya pepo inshallah. Basi huyu bwana anauliza, mtu na mkewe wamekorofishana, labda wanadaiana talaka mpaka wamefika mahakamani, katika mahakama zetu hizi za kitaghuti, si katika mahakama za kadhi wa Kiislamu, mahakama hizi za kawaida, inajuzu? Jawabu lake shekhe, haijuzu, kwa sababu Qur'ani imesema fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Kama kukitokea ukorofi wowote, tafuteni mwamuzi katika ukoo wa mume na mwamuzi kutoka ukoo wa mwanamke, alafu wayasuluhishe ya mambo. Na wakitaka kusuluhishana, Mwenyezi Mungu atatia mkono wake pale, atatia nguvu zake, watapatana wale. Sasa kwenda katika mahakama ambazo za kitwaghuti wakati nyinyi ni Waislamu, mtahukumiwa kwa kitu gani? Mnatakiwa nyinyi Waislamu muhukumiane kwa kitabu na Sunna. Mnapelekana kwenye mahakama za kitwaghuti tena. Tena hiyo sio wanandoa tu, hata mimi na wewe tukigombana lazima ustahimili, hata kama nimekuudhi, nipeleke kwa imamu wa msikiti au kadhi au hata kwenye mataasisi yetu ya Kiislamu. Hata BAKWATA, japokuwa watu wengi wanasema BAKWATA si ndo hao hao. Hapana, sio hao hao. BAKWATA sio hao hao Sheikh. Kulikuwa na watu wanafanya makosa mle BAKWATA. Sasa hivi wanajaribu kujitahidi kurekebisha rekebisha ile BAKWATA ya zamani tofauti na ya sasa hivi. Nyinyi kachunguzeni mtaona tofauti kabisa. Wanajitahidi kweli kweli Sheikh. Walillahi alhamdu, huyu Sheikh Mufti wa sasa anajitahidi, Sheikh Isa bin Shaaban Simba anajitahidi sana kurekebisha. Kulikuwa na dosari nyingi za ajabu, lakini walillahi alhamdu wanajitahidi, na wanajitahidi viongozi wa BAKWATA wote kwa ujumla, hasa hasa katika baraza la kamati kuu ya ulama taifa, wanajitahidi kweli kweli Sheikh. Sasa taasisi kama zile ndo zinatufaa sisi, tukikorofishana twende kule kule ndo watatupa uamuzi, kwa sababu kuna watu, kuna ulama. Baraza la kamati kuu ya ulama taifa Sheikh, watu wametakhasus katika ilmu ya sheria wapo kule. Kwa hiyo wale ndo wakupe uamuzi juu ya tatizo lako wewe na ndugu yako Muislamu, au tatizo lako wewe na mkeo.
Msipelekane katika mahakama hizi, maanake inatia aibu mpaka baadhi ya mahakimu tena wanawake wanawauliza watu, sasa nyinyi mmekuja hapa, kwani huko misikitini kwenu hamwendi? Washauliza namna hii mahakimu, nimeshawahi kusikia mara nyingi tu. Hakimu mwanamke Mkristo anamuuliza Muislamu alomleta Muislamu mwenzie mahakamani, kwani huko hao mashehe wenu viongozi wenu misikitini hawawezi kuamua mpaka mnakuja huku? Mimi nitakuhukumuni kwa kutumia kitabu gani? Haya, si aibu hiyo? Lakini watu wa kidunia hawasikii. Mtu utamkuta anaswali, anafunga, lakini hasikii shekhe. Akikorofishana na mwenzie, mimi siongei naye yule mpaka kiama kinasimama na nishamfikisha kortini. Mwenyewe ndo anaona uhodari, ubabe na nini. Haisaidii chochote shekhe. Sikiliza hukumu ya kitabu cha Mungu na sunna za Mtume shekhe. Mfate imamu, mfate shekhe wako, mfate nani wako. Bwana tusikilize bwana, mimi na huyu tuna ukorofi namna kadha kadha kadha, hebu tuhukumu. Na ikitolewa hukumu kwa Qur'an na Sunna, ridhia. Usitafute kufanya ubabe ubabe tu. Uislamu si ubabe shekhe. Ubabe usiokuwa na maana yoyote. Laisa shadidu bisur'a, Mtume anasema si hodari mtu mwenye kufanya haraka ya ugomvi. Innama shadide, hakika ya hodari, man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule mwenye kuweza kuimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Sio ukikasirika tena ufanye unavyotaka wewe, hapana. Ukikasirika unavumilia, ndio uhodari huo. Naam, wallahu a'lam. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اعطنا إيمانا كاملا، وأمانا دائما، وعقلا تاما، وعلما نافعا، وعملا صالحا، وخلقا حسنا، ورزقا واسعا، واعطنا عزة وصحة وفرحة وراحة وقوة لعبادتك، واعطنا معرفتك يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.